Kitabu kinaitwa Ziki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini. Ziki Kuu Inakuja Lakini Kile Kuna Tumaini. Watafute wainjilisti wa Adventista wa Sabato, kitabu utakipata ni kizuri. Sikiliza, hizi ni dondoo ameandika Mama Ellen White. Kile kitabu, hiki kitabu ni kizuri sana sana sana. Hapa kuna mafungu unaweza ukayasoma, lakini ule ukurasa wa 60, sikiliza, anasema hivi. Anasema hivi: kwa muda mrefu shetani amekuwa akijifanya kwa juhudi zake za mwisho ili kudanganya ulimwengu kidogo kidogo. Amehatarisha njia kwa wadogo, kwa madanganyo yake wa makuu kwa kustawisha mizimu. Umeona hicho kitu? Sikiliza ule mstari wa chini pale, anasema hivi: Roho wa Mungu anaondoka hatua kwa hatua ulimwenguni. Shetani naye pia anakusanya majeshi yake ya uovu akiwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya chini ya bendera yake ili kuwapa mafunzo kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mungu ya Mwenyezi. Kumbe anasema Roho Mtakatifu anaondoka. Sasa Roho Mtakatifu anaondoka. Anasema Roho Mtakatifu anaondoka kidogo kidogo. Na ndio maana sasa hivi umoja tuliokuwa nao haupo kama vile. Anakuambia Roho Mtakatifu anaondoka, anakusanya majeshi yake, anawakusanya wakuu wa ulimwengu ili kwa ajili ya matayarisho ya ile vita kuje. Ndugu yangu, umejiandaa? Umeandaa familia yako? Umeandaa ndugu zako? Mimi nitajihusisha kuambia watu ziki kuu inakuja. Je, wewe utajihusisha? Tafuta kitabu hiki kwa wainjilisti wa Adventista wa Sabato mahala popote pale na uweze kubarikiwa. Kuna mafundisho mengi sana kwenye hiki kitabu. Mungu akubariki sana sana. Kwa hiyo shetani atadanganya madanganyo, atawadanganya watu. Na kibaya zaidi anasema Roho Mtakatifu anaondoka tena kwa uhakika. Sasa Roho Mtakatifu anapoondoka, je, tunaandaa? Tunajiandaa? Mungu akubariki sana. Amen.